Nivumilie basi, nina kazi mkononi hivi nikimaliza. Itachukua muda kama dakika 40, maana nitaingia kwenye kipindi muda si mrefu. Si tunakataza, kwa mfano unaona mpaka sasa hivi isingeandika negative kabla ya kuandika positive, na maana ni ishara nzuri. Sasa maana yake usiwe na mahusiano, sio ukapokea message nyingine ikakurudisha nyuma au ikakuchelewesha kufikia katika lengo ambalo wewe unakusudia.
Hata kama mtu anakuwa yuko salama yeye.
Salama maana yake hajaambukizwa, lakini si anapokea kutoka kwako.
Eh. Mm.
Unajua inapo message kwa mfano inatoka mashariki au inatoka huku inakuja huku, inaweza ikaja huku, hii ikirudi huku inakuja na picha nyingine.
Ah.
Hii ndio maana hizi dawa haziwezi zikazisaidia. Ndio maana unaambiwa jizuie usije ukapata second line.
Ndio.
Na ukishapata second line ikikataa tena hakuna jinsi,
Mm. Unakuwa utibiki.
hautibiki.
Mama.
Sasa unapomwambia bwana, hebu subiri, ninachokiona wengi sio peke yako, ni sijui ni kutokuaminiana, sijui ni kunakuwa na ile lugha nzuri sina, lakini ni mmoja anamficha mwenzake au mmoja hamuamini mwenzake.
Mm.
Kwa sababu kama mnaaminiana ni lazima ukubaliane na hali ya mwenzako ili uone namna gani unamsupport.
Ndio.
Sasa kama mkubaliani, maana yake
Sasa na ndo shida ndo kama mtu yeye ni mzima anajijua, alafu leo yaani inakuwa ni ngumu mtu kukubaliana na hiyo hali. Sasa na jambo jingine, Dr. Talib, kama ule mwanangu mimi alikuwa yuko nini ujue, yaani tuseme kama mimi ndo na virusi, yeye alikuwa na ukimwi tayari. Hiyo ndo inakuwa ndo second line au vipi? Maana mimi sielewi.
Ukimwi ni maana yake kinga zako zimeshindwa kudhibiti mashambulizi.
Mm.
Maana yake sasa inakuja kifua, inakuja si ugonjwa huu, inakuja ugonjwa huu, inakuja ugonjwa.
Na yeye ndo alipata mpaka TB aliumwa ule mtoto.
Maana yake kinga zimeshapoteza mwelekeo. Sasa huo ndio unaitwa ukimwi. Kwa maana kinga zako haziwezi tena kufanya mashambulizi wala kumlinda yule mtu. Kwa anakuja haya, anakuja haya, anakuja haya. Huo ndio neno unaitwa ukimwi. Lakini unaweza ukawa na virusi lakini ukawa huna ukimwi, kwa sababu kinga zako bado zinaweza kuulinda ule mwili na ukabaki salama, mtu yote ushambuliwi na homa, ushambuliwi na maradhi ambayo yatachukua muda mrefu.
Eh, sawa, ndo nauliza sasa kama yule mwanangu tayari ndo alikuwa na ukimwi yule.
Ulimpima siku ile nikaona anaendelea vizuri, sijajua sasa hivi umefikia wapi.
Mimi mara tena nimekuja navyo hivi hivi nini hivi. Maana hata kule nyumbani huwa navificha hata nini nimekuja navyo vipimo vyake ambavyo nilipima mara ya kwanza na mara ya pili, lakini sasa nilikutumiaga.
Ya mara ya kwanza ulinitumia. Habari? Salama, habari za huko? Ya, simu zangu zinakuwa nyingi tu, kila dakika huyu anapiga, huyu anapiga. Nivumilie basi, nafanya na pima hapa mtu, nikishamaliza kupima labda unaweza ukanipigia nikaona nikusaidieje. Kuna mtu napima hapa, nikishamaliza unaweza ukanipigia ili nikajua nini cha kufanya.
Naam, dakika 10, 15, 20. Sasa hapo ulipofika sijui utafanyaje.
Mm.
Yaani kwa mtazamo wangu mimi ni kama asilimia 80, 95.
Mm.
Sasa ukijirudisha nyuma, da, aisee,
Ah, hapo nitajua cha kufanya kwa kweli
mzungumze tu kwa nia njema ili akuvumilie, kwa sababu hapa ikidunda unaweza ukachukua hata miezi 5, 6
mpaka kuja kutibika.
kwa hapa ilipofika. Kwa ushauri wangu ungemsihi huyo jamaa, kikiwa wanawake hamwezi mkosa kosa mbinu.
Nitamwambia kasafiri.
Nasafiri huo si uongo, kwa hiyo unakuwa muongo sasa.
Sasa inabidi nimwambie kwa sababu ule mtu haelewi, yani huwa haelewi.
Haelewi vipi?
Eh, mimi namjua mwenyewe. Yaani haelewi, yani hakuelewi kabisa, yani atakulazimisha wewe atakubembeleza tu mpaka haelewi.
No.
Kwa maana Dr. Talib nataka nikuulize, maana mimi ndo nahofu sana na upande wa mwanangu. Yeye yule tuseme sasa niseme vipi? Kwa maana yani, kwa maana hata kama mfano anaweza akachelewa labda kutibika, lakini kupona ni atapona tu.
Unauliza ulijui? Mimi hapa nakuzungumzia wewe, simzungumzie. Si ningemzungumzia yeye au ningejibu maswali yake ningeona kipimo chake.
Vipimo vyake hivi hapa.
Sasa hivyo si vya siku nyingi. Kipimo mwisho dakika 15, mwisho 20. Ikishazidi dakika 15 hicho sio. Ushauri wangu hapa kwa jinsi ninavyokiona hicho kipimo.
Mm.
Nimeona namba. Na si leo. Inafika kesho mchana hivi. Kila kitu kimo. Haya. Umenielewa lakini?
Nimekuelewa.
Haya. Mimi nitajitahidi kati ya Jumapili, maana sasa hivi ndio umeme umerudi. Hujatokea asubuhi hatuna umeme.
Mm.
Kama umeme utakuwepo mapema, kuna dawa nitakutengenezea ili uwe huru na jamaa yako tumalize.
Mm.
Inaweza kachukua kama siku 3 4 hivi.
Mm.
Swali limeisha.
Mm. Kwa maana ukitengenezwa dawa nitakuwa huru, nitakuwa huru naye.
Si hakuna jinsi. Kwa maelezo unaeleza inaonekana huna njia ya mkato.
Thank you.
Maisha huna njia ya mkato kweli.
Kwa majibu sio mabaya Dr. Talib, au sio mazuri kwa sababu nimechelewa. Mara mwezi tena tayari.
Na kwa mimi ninavyojua HIV,
Mm.
kwa sababu hata hizo dawa ungetumia dawa zingine zozote kufika hapa, hata ungekaa miaka 10 usingefika.
Mm. Mm.
Na ile kupima kwa wakati ndio hiyo changamoto ya nauli, mara kipimo mara hivi.
Ah, Changamoto kweli, yani sio siri, haki ya Mungu. Unakuta.